Kama ulikuwa shabiki wa Simba unaweza tu ukahamia upande wa Azam FC kwa sababu Azam sasa hivi kawaka.
Sasa sijui yani kutoka Simba kwenda jana niliona wanacheza wali
Yes, Azam jana kashinda goli 2 dhidi ya Namungo.
na Namungo. Ah.
Na Kipre Junior ametia kamba 2 katika mchezo wa jana.
Sasa sijajua concept yako kwamba Simba Azam, what does it? Mimi napenda timu inayofanya vizuri Namungo, amini Azam wamefanya vizuri, Young Africa pia naona walifanya vizuri jana, juzi tunaona EF walifanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa niko upande wao.
Kwa hiyo kwa upande wa EF kafanya vizuri kutoka sare na Simba.
Actually.
Ni unaweza kusema kafanya vizuri?
Mi naweza kusema sijajua sababu nilikuwa naangalia, mi sijui sana mpira. Vijana wamejitahidi, walikuwa wanapishana kama Simba ni timu kubwa, lakini F katika umiliki wa mpira ilikuwa ni 49%, Simba ilikuwa ni 50, wamepishana kwa 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tujitahidi.
Ndio. Naona sasa uko vizuri. Lakini tunaenda kwenye dabi sasa.
Ehe, mtani.
Tumalizie hapo. Tunaenda kwenye dabi tarehe 20, Simba na Yanga. Kwa unavyoiona Simba, ulivyoiona Yanga, unadhani utakuwa na mchezo wa namna gani? Kwa mtazamo wako kama Salma Juma. Maana sasa hivi ukinipigia simu, bora angalia mpira.
Ya siku hizi
Sasa sijajua kwa nini umeweza ku
nashangaa nimekuwa niko very interested na mpira sana, hata nikiwa niko yani lazima nisikize kwenye simu yangu. Kiukweli mimi watanisamee ndugu zangu wakina Peti, watanisamee ndugu zangu wakina nani yule Sukarasta yule dada anapenda sana kufanywa interview na Jovajire, dada yule
na yupi? Mziwanda.
Mziwanda, watanisamee wote hao. Kwa kweli mimi naona ushindi kwa Young Africa na unapoutazama kwa kweli Yanga sijui watanisamee, lakini naona watafanya vizuri kwa sababu tunaona Simba jinsi wanavyo, yani imekuwa ni watu Geoffrey wa kutoa draw kila siku, hatuoni wakifika top ambayo ile mashabiki wa Simba tunaihitaji.
Kwa nini unaiona Yanga anakwenda kupata matokeo? Jana tumeona Mohamed Dewji akizungumza kwenye Instagram akisema tutadiscuss yupi tumuuze na yupi tumuache.
Na kikubwa this time katika usajili, Mo aache ubaili, atoe hela, alete watu wacheze. Tumeona washambuliaji, yani sijui
Mwezi kamsajili Jobe.
so, watu wao unamwona top kwa watu wameshampiga chini.
Jobe.
Twende bana, mimi sijui mpira, sijui chochote.
Lakini mwana wewe umedonoa donoa, umedokoa dokoa.
Ya, najikuta sasa hivi napenda sana mpira.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi?
Wa timu gani?
Yaani sasa hivi mechi kadhaa, mchezaji gani anakuvutia?
Kiukweli mchezaji ambaye ananivutia ni kwa upande wa Young Africa ni Aziz Ki. Tumeshuhudia alivyocheza na wale Wamba, alijitahidi japo kwa goli letu goli lilikataliwa, lakini tuliona alivyojitahidi kuperform kwa uzuri kabisa. Ni mtu ambaye kiukweli sana kwa upande wa Young Africa.
Aziz Ki anakuvutia zaidi. Sawa sawa. Basi jambo jema. Huyo ni Salma Juma, nilikuwa najaribu kumdodosa dodosa katika upande wa michezo.
Sishangae siku moja nikaingia na mimi kwenye michezo na naweza naelekea.
Na naona. Unaona, unakuja. Sasa kwani wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi naishabikia Ashanti timu yangu, japokuwa nataka niombe nikawe msemaji wao kwa sababu
Ashanti mkuki wa sumu. Ashanti yenyewe umeshapotea. Na mtazamaji, nipo na shabiki hapa wa Ashanti United, mkuki wa sumu kutoka pale Ilala. Kwa sababu ni mtoto wa Ilala, basi timu yake Ashanti United, lakini mimi naifahamu timu yake ni wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio maana akaambia K Mziwanda amsamee, na akaambia Peti Imani amsamee kwa sababu ya kile ambacho anakiona kwamba Yanga anakwenda kupata matokeo katika mchezo wa tarehe 20.
Sio Petimani ni Young Africa, sio kanifunga. Namzungumzia mwanao yule.
Peti. Peti.
Peti. Haya.
Petiti.
Basi sawa, tuendelee.
MEC. Naam, na vipi kama kawaida au?
Anza kutujuza na Nipasha, mimi nitarudi kwenye Mwananchi nasemaje. Sio Mwananchi ya Young Africa Jangwani, hapana.
Sawa sawa. Na leo